Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri afya njema. Taarifa ambayo nakusogezea hapa ni kuhusiana na Hassan Mwakinyo kukubali ya kucheza na yule Msaus kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameacha kama swali akitaka Wasena tuamue kama je aruke na Asemahle Wellem au aachane naye, kwa sababu imeonekana kama kijana ameweza kufanya vizuri sana ndani ya taifa la Tanzania na kuwaangusha magwiji ambao wengi huwa wanaamini kwamba wana kiwango zaidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hasira, Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema, wasena zangu wengi wamependekeza kwangu iwe mara ya mwisho yule kijana wa Madiba Shushu kuja tena Tanzania. Nini maoni yako ikitokea hii fight? Wengi wa komenti zenu ndio nitaamua nishuke wapi. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kukubali kucheza na Asemahle Wellem kwa sababu watu wengi sana wamependekeza yeye apate nafasi ya kucheza na yule kijana kutoka pale kwa Madiba. Yes, jana wakati wa pambano la Selemani Kidunda dhidi ya bondia kutoka South Africa, amzungumzia Asemahle Wellem. Of course Hassan Mwakinyo pia alikuwemo kwenye ukumbi na akawa ameshuhudia ile fight namna ambavyo amekwenda, na kubwa zaidi baada ya kutoka pale aliulizwa kipi ambacho amekiona baada ya ile fight kukamilika, akaweka wazi akasema kwamba yule kijana amejipanga na wenzetu kutoka South Africa wana vitu vingi sana ambavyo sisi wa Tanzania hatuna. Kwa hiyo aliamini ya kwamba Kidunda amecheza katika nafasi yake kwa ubora wake, lakini kikubwa zaidi yule kijana kutoka South Africa ana vitu vingi vya kumzidi Selemani Kidunda na bondia wengine ambaye aliweza kupoteza. Nikumbushe tu kwamba pambano la jana la Selemani Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem lilimalizika kwa draw, ambako Wellem alikuwa anatetea taji lake la WBF baada ya kumvua Twaha Kasim Kiduku pale Mwanza mwaka jana, pambano ambalo lilipigwa Malaika Hotel. Yes, na sasa Hassan Mwakinyo ameacha swali hili. Tunaendelea kutoa comment zetu kupitia ukurasa wake wa Instagram tukimtia hasira Hassan Mwakinyo akubali kucheza na kijana huyu kutoka pale South Africa. Baadhi ya comment za watu ambao waliweza kujitokeza kwenye hiki ambacho amekiachia hapa Hassan Mwakinyo, wengi wametaka Hassan Mwakinyo aweze kumtia adabu Asemahle Wellem na kurudisha heshima ambayo inaonekana kama imepotea kwa namna moja ama nyingine. Nikisoma baadhi ya comment za watu ambao wameweza kujitokeza kupitia ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, alijitokeza Kiroko akasema, halafu pambano hili lenyewe lipigwe pale pale Morogoro ili yule mpaka piko aione show. Kwa hiyo watu pia wamependekeza pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Asemahle Wellem likapigwe Morogoro. Yes, mimi naomba pambano liwe South Africa, nenda kwa Madiba mzee kamkande kwao. Comment hiyo kutoka kwa Mr Sound kutoka pale Morogoro. Sasa hii comment kutoka kwa mtu wa Morogoro akawa amezua mjadala, watu wakashuka pale kwa sababu yeye amesema mwamba akapigane South Africa. Watu wakasema kwamba wanaogopa huyu mwamba kuja huko Morogoro ili muone vizuri, msipate tabu ya usafiri kwenda South Africa. Lakini mwingine akasema mbona mnataka kumkimbia Hassan Mwakinyo kuja kucheza katika ardhi ya kwenu? Acheni aje awafundishe mchezo na mjue kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu mwingine kabisa. Prince Joshua anasema baba, tukiwashe tu, maana kijana anatuaibisha sasa, embu okoa jahazi aisee. Karis Smith anasema yani kaka Champez, vijana wanafundwa na Msaus, alafu wewe upo kweli kaka? Hebu tuletee heshima ya Tanzania bwana, tunapoteza mbona namna hii. First Mkwayu anasema okoa taifa kaka, mambo yameshakuwa mengi sasa, jahazi linaanguka hili. Kwa hiyo comment za watu wengi sana wanakubali kwamba Hassan Mwakinyo aruke na bondia kutoka South Africa yule Asemahle Wellem ambaye ameweza kujizolea umaarufu wa kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania baada ya kumchapa Twaha Kasim Kiduku mwaka jana na kutoa ubingwa wa WBF, lakini pia kuja kucheza na Selemani Kidunda, pambano ambalo limemalizika sare pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, pambano ambalo lilipigwa usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Je, Hassan Mwakinyo acheze na Asemahle Wellem? Tukutane kwenye comment.
William ameonekana ni mfupa mgumu kwa shindo wa Tanzania. Sare nyingine mbele ya Selemani Kidunda. Unazungumzaje pambano lao?
Ni bondia mzuri jamaa. Leo mimi nimethibitisha uwezo wake kulingana na namna alivyoperform na Kidunda, na Kidunda ni miongoni mwa maboksa ambao wamecheza mechi nyingi na naamini IQ yake ya mchezo ni kubwa. Kwa hivyo nafikiri kilichoamuliwa na majaji wameona kwa upande wao na washabiki wameona kwa staili zao, lakini mechi ilikuwa tafu na wote tumeona na kila mtu amejitahidi kwa uwezo wake.
Baada ya kumpiga Twaha, watu wakategemea Selemani angeweza kusahisha yale makosa, naye imekuwa ni tofauti.
Unadhani mfupa huu kwako ukija utakuwa ni rahisi kusaisha tiki ya blue kwenye taifa letu?
Kwanza Twaha tusimchukulie mfano wa kwamba kwa sababu yeye kapigwa ndo hakuna watakaoweza kumpiga, kwa sababu Twaha sio boksa wa taifa kwamba akipigwa Twaha hakuna yoyote anaweza kushinda kwa sababu Twaha ndo kapigwa. Umeelewa? Ngumi kila mtu ana hesabu zake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maarifa yake. Umeelewa? Ninachoamini ni kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nachoona kajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii. Maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote, ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi. Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia. Kwa hiyo na mimi hata Selemani pia ana zake hizo, kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli. Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
Watanzania wamekiri.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunawasha ujue umalizi.
Watanzania wamekiri.
Tumenyonya kwa mama Hamisi miaka mitatu.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu. Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar, wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twaha imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti. Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema ya Hassan Mwakinyo.
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu, umeelewa? Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kikashinda kila mtu, sawa bwana? Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa. Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili. Kwa hiyo nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.